Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, huku maandamano yakiendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi CBD, kwa upande mwingine kule kwenye bunge la kitaifa mambo yameanza kuchemka, ambapo tunapozungumza sasa hivi waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen amefika pale sasa hivi anahojiwa na wabunge kuhusiana na ili swala la usalama hapa nchini Kenya. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kinywa watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi, huku wananchi wakiendelea kuandamana dhidi ya ongezeko la bei ya mafuta, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe, muweze kucomment na muweze kushare, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, wabunge ambao tunawatarajia waweze kuzungumzia ili swala la bei ya mafuta leo walikuwa kule kwenye bunge la kitaifa ambako wanaendelea kujadili mambo mengine tofauti sana. Mpaka siku ya leo watazamaji wangu, hili swala la ongezeko la bei ya mafuta halijawahi kuzungumziwa. Hakuna yeyote ambaye anaonekana kupinga, hakuna yeyote ambaye anaonekana kutoa maoni, na baada yake walipitisha ile percentage tax ambayo ilipitishwa na serikali ya William Samoei Ruto. Leo watazamaji wangu, mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa sana ni kuhusiana na usalama wa wananchi na viongozi wa kisiasa baada ya seneta wa Vihiga County Mheshimiwa Osotsi kuvamiwa kule Kisumu. Na haya mambo yote watazamaji wangu yamemwangukia waziri wa usalama mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Leo ndio ilikuwa siku yake, leo ni leo, anastahili kuwaelezea Wakenya, wabunge kwa kiujumla ni kwa nini magenge, makundi ya wahalifu yanazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya, kwa sababu kuna mtindo ambao umejitokeza watazamaji wangu, ambapo goons wamekuwa wakitumika kuvuruga mikutano ya kisiasa, kuwavamia wanasiasa. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule kwenye bunge la kitaifa uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku wabunge wakiendelea kujadili kuhusiana na usalama na pia kuhusiana na haya maandamano ambayo yanaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi CBD. Kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Was sought, the national security situation in the country has remained generally stable. However, isolated security challenges persist, including primarily caused by banditry and cattle rustling in parts of North Rift and Upper Eastern regions, including Baringo, Turkana, Samburu, West Pokot, Laikipia, Isiolo, and Meru. Terrorism-related threats continue in parts of the northeastern and coastal regions, particularly Mandera, Wajir, Garissa, Lamu, parts of Tana River, mainly linked to the activities of Al-Shabaab militants. In fact, I need to say something about that. You know, Chair, the fact that our country is safe does not mean the enemy is not active. And so many Kenyans, once in a while they hear a publicized story about a person who has been attacked, one like the case in Hulugho or somewhere else. They think it has been quiet and then it has just happened. I'm sure the committee, of course the committee knows, and any person who is operating within security sector, that this is a daily threat, this is a daily challenge, but yet the country is safe because men and women are putting their lives on the line, and because of the investment that we have put there, equipment that has been put there, and the improvement on technology. That's why we continue protecting our country. And therefore, when Kenyans hear cases of Al-Shabaab militants and so forth, it has never stopped for the last 15 years or so. It's just that we have continued to inhibit or to fight these threats daily. And let me repeat also that sometimes, even though it's not related to this question, a number of people keep asking why the budget for security has to be enhanced. Unfortunately, this is a sector where you will never know the danger until it happens. And you will not allow it to happen so that people can know the danger. So you must always work to preempt attacks to the country. So a continuous investment all over the world requires us to be ahead of the pack. And going forward, this nation, the next 10 years, and I'm sure the committee at some point, we can have a retreat and forecast our country in the near future.
A greater investment will be needed in Kenya in terms of technology. Elders, places like Ramu, Arabia, Lafey, in Nakuru, Kaptembwa is very prominent, Bondeni, Free Area, Nakuru CBD, Trans Nzoia is places like those Chepchoina, Falkland areas, Narok Town, Angata, Barikoi. You remember the incidents we had there. Kitengela, Isinya in Kajiado, other places in Samburu like Maralal, Baragoi area, Kisumu Ndogo in Uasin Gishu, Munyaka, Huruma, Mwanzo, places in West Pokot, especially Lami Nyeusi with their border with Turkana, Vihiga, places like Luanda Town, Busia, and so forth. I'm just speaking some places. Machakos in Mlolongo and Joska at the river areas. In Kisumu, places like Manyatta slums, Nyalenda slums, among others, became like the epicenter of, those are just generally hotspots for different kinds of crimes, and the table is provided. In terms of specialized units in place to address mugging and robbery with violence, crimes and prevention measures, Mr. Chair, the service has several interventions in place to address incidents of mugging and robbery with violence. Excuse me. These include increasing
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kule kwenye bunge la kitaifa kuhusiana na mambo ya usalama hapa nchini Kenya. Na watazamaji wangu, kabla tu sijaendelea kuwafahamisha na yale ambayo Kipchumba Murkomen ameweza kuyazungumzia siku ya leo, ni kwamba bado maofisa wa polisi pale jijini Nairobi CBD wanazidi kuwakamata wale waandamanaji. Na sasa hivi watazamaji wangu, inaonekana haya maandamano yameweza kudhibitiwa na shughuli zimeanza kurejea kama kawaida, biashara zinaendelea, hali ya usafiri. Kwa hivyo tu kama vile ambavyo Police Commissioner kutoka kule jijini Nairobi alikuwa amesema ya kwamba haya maandamano yalikuwa ni maandamano ambayo sio halali, ni maandamano ambayo ni haramu, na kwa hivyo hakuna yeyote ambaye alikuwa amekamatwa. Zaidi ya watu 10 hakuna yule ambaye alikuwa anaruhusiwa kuandamana pale jijini Nairobi. Zaidi ya watu 10, watazamaji wangu, tayari tunapozungumza sasa hivi wapo kizuizini kwa kuhusika kuandamana kule jijini Nairobi CBD. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa Kipchumba Murkomen hatimaye ameweza kuvunja kimya kuhusiana na swala la uhalifu, swala la goons ama magenge ambayo yamekuwa yakisumbua wananchi hapa nchini Kenya. Ni swala ambalo watazamaji wangu wanastahili kuliangalia kwa undani, kwa sababu hii weekend inakuja, viongozi wa Linda Mwananchi wakiongozwa na huyo huyo Osotsi na kina Sifuna watakuwa kule Kisumu ambako wamekuwa wakipokea vitisho, wakiambiwa ya kwamba wakienda huko watavamiwa na wasidhubutu kupeleka mikutano zao huko. Kisumu ni maeneo ambayo watazamaji wangu sasa hivi yamekuja kubainika ya kwamba yanaongoza kwa makundi ya magenge ya wahalifu. Je, Waziri Kipchumba Murkomen amefanya vipi ili kusuluhisha ama kuhakikisha kwamba haya magenge yanakabilianwa nayo na yanamalizwa? Bado tunasubiri action kutoka kwa serikali kabla ya wikendi ijayo ili kuzuia mkutano wa kina Sifuna usije ukavurugwa, kwa sababu njama ambazo ziko pale ground ni kwamba kuna baadhi ya goons ambao wamejipanga ili wakuje kuvuruga mkutano wa Sifuna, mkutano wa Linda Mwananchi. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo, maandamano ambayo yamekuwa ni hafifu sana, maandamano ambayo hayajafanyika vile ambavyo wengi walikuwa wanatarajia. Maofisa wa polisi walifika pale jijini Nairobi CBD wakakita kambi, wakahakikisha kwamba wamewadhibiti wale wachache ambao walikuwa wanataka kuandamana. Kweli watazamaji wangu, mnaona kupitia kwenye maandamano kweli tutakuja kushinda yale mambo ambayo tunataka kwa William Samoei Ruto, ama nitukue kadi tuingie kwenye uchaguzi pale mwaka wa 2027? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.